Kwa majina naitwa Muhammad Omar. Swali lilouliza babu ni
Kitu gani utaiua nafsi yako ambayo Mwenyezi Mungu ameitengeza ikawa iko sawa kabisa, wewe ukaja ukajipa kitu mpaka hii nafsi wewe ukaiua ikawa haiwezi kukuonesha tena baya ni lipi na zuri ni lipi, utakuwa umeifanyia nini ino nafsi?
kitu utakacho kukiharibu katika nafsi yako, kitu cha kwanza ni drugs, na kitu cha kwanza ni cha pili ni kutembea na marafiki wasiokuwa na maana, watembea nao hujua kusaidia kivipi. Kitu cha tatu ni wakati unafundishwa usikizi na time yoyote unataka kufundishwa uelewe lipi zuri lipi baya, hau concentrate kile mwalimu anachofundisha.
Haya, takbir,
Swali aliuliza babu ni Nabii Musa alikimbia pale alikuwa yuko kwa sababu alimuua mtu, akakimbia akaenda Madian, kisha alafu akapata nusra kwa Nabii Shuaib.
takbir,
Hebu tusomee hiyo aya, wa ila a'udhu billahi wa ila Madyana.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Walamma tawajjaha tilqaa Madyana qala asa rabbi an yahdiyani sawaa sabil. Walamma warada ma'a Madyana wajada alayhi ummatan minan nasi yasqun wajada min dunihim imra'atayn tazudan qala ma khatbukuma qalata la nasqi hatta yusdira ar-ri'a wa abuna shaykhun kabir.
takbir.
Allahu akbar. Takbir, takbir. Mashaallah, mashaallah.
Taja katika Qur'ani, kitabu cha Mwenyezi Mungu, ni aya gani yaeleza kuwatii wazazi wako? Uitaje aya na ni aya iko sura gani na ni aya ya ngapi?
Aya inayozungumza kuwatii wazazi, uisome aya na ni aya ya ngapi na ni katika sura gani?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Aya, tulieni, tulieni. Salamu. Kwa majina.
Kwa majina naitwa Abdallah Muhammad. Aya hiyo iko katika Suratul Isra.
Tayib.
Ni waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana.
Takbir.
Allahu.
Aya ni ngapi? Lakini astahiki ameisoma na aya yenyewe kabisa.
Takbir. Aya, apewe zawadi inshallah. Abu Shuraim huyo. Takbir. Allahu akbar. Aya, inshallah tumeambiwa Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Hamdan yuwafi ni'mahu wa yukafi mazidah, wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin khairil anam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ni siku tena nyingine ya furaha kwa vijana wetu na mtaa wetu na jamii yetu na wazazi wetu na idara mzima inayoendeleza fikra kama hii ya motivational class, kuwafikiwa tena kuweza kukusanyika katika siku hii ya leo kwa klasi yetu hii tunaoipenda na tunaoienzi kwa dhati, kuiongojea kwa hamu katika kila wiki. Klasi ilobeba jina maarufu ya Mandhry Motivational Class. Jina maarufu ni Mandhry Motivational Class, Creating Awareness to the Society. Mifumo yetu katika klasi hii ni kutoa masomo kwa wiki tatu hata wiki nne. Kisha baada ya wiki tatu au wiki nne, yale masomo yaliyotolewa huwa tunakagua masala muhimu yale ambao ni core katika lile somo ya wale speakers wote waliopita. Masala haya huja yakaulizwa hawa watoto Wanapoulizwa wanajibu, anapojibu anajishindia tuzo na zawadi ambazo zimeandaliwa hapa. Na leo hapa tuko na zawadi za kutoka sehemu nne takriban. Zawadi za kwanza za leo mnaziona hizi bahasha, ni zawadi zilizotoka Allahumma salli wa sallim alayhi, Allahumma salli wa sallim alayhi, Allahumma salli wa sallim alayhi. Zawadi zilizotoka kwa ndugu yetu Muhammad Mbarak Ashikeli maarufu Baji, na yeye sasa hivi ni mgonjwa, yuko hospitali kule alipo katika nchi ya Oman. Ametuhimiza na tumuombee dua kwa sababu yeye anatuunga, waman asdaqu ilaykum man asdaqu ilaykum ma'rufan fakafiu, mwenye kutufanyia wema tumlipe, ikiwa hatuna cha kumlipa basi fad'u lahu, tumuombe nini? Dua. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe shifa, amfanyie usahali, ampe dawa, ampe matibabu, apone, amfanyie sahali ya Rabbal Alamin. Semeni amin. Zawadi za pili zimetoka kwa familia ya Muzammil, ambaye Muzammil ni mwanafunzi wetu hapa katika hizi klasi zetu za Mandhry Motivational Class, na yeye humuita Babu Ali Baba. Imetoka kwa familia yake. Zawadi za tatu zitatolewa hapa cash. Mnajua zitatolewa cash na nani? Nani? Mbona sijasikia? Nani? The Green. Hizo zitatoka cash hapo. Mnajua The Green tayari, mnaijua green ni nini? Ziko hizo pia. Kwa hivyo ukijishindia bahasha hapa iko na shilingi 1500, alafu utapokea na 500 cash ambayo itakuwa ni ngapi? 2000. Takbir. Allah wajaze khairi. Ndugu yetu mpenda khairi Sheikh Ali Kah tuko naye hapa. Mwenyezi Mungu naye amtilie baraka, amwepushe na kila shari katika harakati zake na katika kipato chake. Semeni amin. Na leo tuko na guest of honor, mgeni wetu wa heshima ambao mimi sitaweza kumtaja wala kumweleza zaidi ya kuelezewa na chairman. Sitaki kurefusha, isipokuwa kanuni yetu ni ile ile. Suala litaulizwa na litakapoulizwa suala utainua nini? Mkono. Tutaselect kwa mtu ambaye atachaguliwa hapa, ataselect ni nani mwanzo, katikati, mwisho. Atakuwa anaonyesha ni nani anayefaa kujibu suala kama hilo. Na ukisha kujibu mara moja, huruhusiwi kujibu tena mara ngapi? Mara ya pili, mpaka kuwe hakuna mwenye kujibu, ndio utaruhusiwa wewe ufanyeje? Ujibu. Kanuni zetu ziko wazi wazi, kila mwaka, kila mara huwa tuziregelea tukiziregelea. Naomba ni ipeleke mikrofoni kwa chairman wangu Babu Ali ili aweze kutufungulia rasmi kikao chetu inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ama ni furaha tena Mwenyezi Mungu kwa taufiki yake na rehma yake kuweza kutukutanisha tena katika vikao vyetu hivi vya motivation. Ama vimeleta athari kubwa sana vikao kama hivi ambapo leo vinaonekana na vitakaanzishwa kwa uweza wake Mwenyezi Mungu, ni vitaanzishwa kila mitaa viweko kuwahami watoto wetu. Shukrani maratibu ambao muko na sisi always. Mungu awajazie khairi katika juhudi yenu, presence yenu. Mimi kila siku nasema imetujuhudisha sisi na vijana vile vile. Kwa hivyo Mungu atawajazie khairi vijana wetu vile vile, Mungu awape nuru katika maisha yenu. Leo ni sharafu kubwa kuwa na speaker wetu, guest of honor wetu, Na si mwingine ashakaa katika kiti hichi siku za nyuma, tunamfahamu vizuri, na si mwingine ni Dr. Athman Lali ambaye mratibu wa msikiti, ni jirani yetu vile vile. Twamshukuru sana, whenever we need you, twakushukuru wewe unakuwa na sisi. Vile vile tuko na Sheikh Ali Kaha ambaye mashallah, Mungu akujazi khairi Sheikh Ali. Mara yote nikimwita sisi ashajua kiwango gani umeoathiri watoto wetu. Unasikia wakiulizwa hapa wote wanakufahamu wewe. Kwa hivyo it's not about only the donation you are giving, it's about your presence. Imekuwa na impact kubwa sana kwa hawa watoto. Kwa hivyo shukran Sheikh Ali kwa juhudi yako. Bila kupoteza wakati, hebu tuiamshe klasi yetu leo, asibaki mtu, asibaki mzee, asibaki mtoto, mpaka mimi nilokongwa pia. Slogan yetu yatungoja. Tumuoneshe mgeni wetu heshima Sheikh Ali hapa, aone ghera ambazo tuko nazo kabla hatujaanza hizi testi zetu. Tuko tayari vijana? Nifanye trial mwanzo. Subhanallah, mambo tayari, usubuhi mapema kabisa. Alhamdulillah. Haya, mambo tayari. Bismillahir Rahmanir Rahim. Here we are, ready to serve Allah. Here we are, ready to serve our beloved Prophet. Here we are, ready to serve our parents. Here we are, ready to make a difference. Here we are, saying no to drugs. Let come what may. It's a do or die. It's not over until we win. Ya Allah, please help us and guide us. Takbir! Takbir! Mambo tayari, mambo tayari, na bahasha ziko tayari pia. Mashaallah, mashaallah. Sheikh Ali, unasikia mgurumo wa vijana wetu. Sheikh Athman, umeona msimamo wa vijana. Insha Allah, Mwenyezi Mungu, words has power. Kwa haya ambayo nyinyi mwatia kiapo, inshallah mtakufa nayo hayo, kufa katika kumtumikia Mwenyezi Mungu. Na bismillah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. وهذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صدق الله العظيم.
Sadakallahu al-aliyyul azim. Shukran. Jazakallahu khair.
Kabla hatujaanza kuuliza masala, ningeomba kwanza tuweze kupata yule ambao ni selector, atakuwa anatuashiria huyu ndio atakayejibu maswala. Na naona hapa ndugu yetu alokaa nyuma ya mzee Shurut, baina yako wewe Abdallah na Musa, muridhiane mmoja wenu inshallah tutamtaka hapa mbele. Baina yako wewe na Musa, mmoja wenu aje hapa mbele. Ahsant. Ahsanta Musa. Sasa Musa nafikiri si mara ya kwanza kuwa hapa, yeye ashaona vile twafanya. Kwa haraka haraka, ndugu yangu Musa, jukumu lako ni kuselekti. Nikiuliza suala wakiinua mikono, wewe ni kuangalia hapa mwanzo, katikati, katikati zaidi na mwisho. Mwanzo, katikati, katikati zaidi na mwisho, utakuwa unaashiria pale yule wewe. Nafikiri inaeleweka. Kwa hiyo inshallah pia hapa kuna zawadi za jumla ambao watapewa watoto wote hapa, kila mtoto atapata. Na zawadi hizi tumeletewa na guest of honor wetu leo, Sheikh au Dr. Athman Lali ametuletea zawadi hizi, tutawagawanyia nyote, kila mtu atapata hapa hizo. Takbir. Jazahu Allahu khairan. Tayib.
Haya, bismillahir rahmanir rahim. Swali ya kwanza, spika wetu alokuwa aliondoka hapa nyuma, Said Umar, aliuliza, alikuwa ametaja apps ambapo apps zile viziko very destructive, zinavunda, zinakuharibu ikiwa utakuwa wa concentrate na zile apps. Twataka uzitaje tatu katika zile alizozizungumza. Hebu nishikie mimi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Imran Muhammad, na hizo apps ni kama shooting games, Fortnite, FIFA na GTA.
Takbir.
Mashaallah, umesikia lilivyojibiwa? Laini kabisa, safi kabisa, bila kutetemeka wala kutetezeka. Huyu nimemuona toka jana ana kitabu kizima, ameandika kila kitu. Kwa hivyo licha ukamuuliza swala hilo peke yake babu, atakamuuliza khutba nzima akutolee mwanzo mpaka mwisho atakutolea huyu. Hivyo ndio wanafunzi wetu walivyo. Takbir. Kwa kuwakilisha maratibu wetu tunaomba Sheikh Salim uje umfungulie mtoto kama kumpa zawadi. Tafadhali. Sheikh Salim, karibu sana tumpatie zawadi. Takbir. Bila taklif, mzee Shurutu jitayarishe. Nani? Coach. Coach. Kete. Ujibu maswala pia wewe. Takbir. Haya, unapokea bahasha hii, ni zawadi iliyotoka kwa ndugu yetu Muhammad Mbarak Shikeli, Mwenyezi Mungu ampe afya, na kutoka kwa familia ya Muzammil. Ndani kuna shilingi 1500. Takbir. Alafu unaangalia na upande mwingine unapokea nini hiyo? The green. Takbir. Mashaallah, mashaallah. Shukran Sheikh Salim, jazakallah.
Bismillah, jazaka, asante Sheikh Salim, asante bwana. Mwenyezi Mungu ametaja 5 stages of life. Nataka mimi siwezi kusema, mimi na swali peke yake. Yule sasa yule. Unaona hata sijamaliza lile swali tayari walijua. Ndani ya Qur'ani kuna stages 5 Mwenyezi Mungu amezitaja za maisha.
Nataka uisome ile aya ambayo yataja hizi steji tano.
Haya, bismillah. Hebu songeni nyuma kidogo kwa nafasi ya kupita. Songa nyuma.
Na bismillah.
Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. A'udhu billahi bismillah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa majina naitwa Al-Haddad Ahmed. A'udhu billahi minash shaitani rajim. I'lamu annama al-hayatu ad-dunya la'ibun wa lahwun wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwali wal awlad kamathali ghaythin a'jaba al-kuffara nabatuhu thumma yahiju fatarahu musfarran thumma yakunu hutama وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Takbir.
Allahu akbar. Takbir. Hiyo aya ilivyosomwa, najua ukifika pale kwa The Green atakuuliza umehifadhi juzu ngapi? Hiyo ni sura gani? Hiyo aya iko katika sura gani? Hiyo ni aya ya ngapi? Kwa hivyo jitayarishe pia hayo ndio uweze kuwin pale kwa The Green inshallah. Takbir. Allahu akbar. Sheikh Shuruti, kama nilivyokupanga kumbe ilikuwa umepangika. Mashallah. Takbir. Mwanafunzi wetu akikabidhiwa zawadi na mzee wake, mzee Shuruti. Karibu sana. Takbir. Jazakallahu khair mzee Shuruti. Takbir. Pita na pale ukaulizwa ni aya gani na sura gani.
Wa min almai kulli shay'in hayy, iko katika sura mbili, naweza nitajia.
ومن الماء
Waja'alna min almaa kulli shay'in hayy, iko katika sura mbili.
bado.
Bado vipi?
Takbir. Mashallah, mashallah. Mashallah. Shukran.
Haya, klasi yetu ya nyuma tumesoma umri mdogo mwanadamu hafai kupoteza kulingana na umri mrefu atakaokuja kuishi mbeleni. Nitajie ni umri mdogo ni upi na ule umri mrefu ni upi?
Sawa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Kwa majina?
Kwa majina naitwa Yahya Aktham. Swali alilouliza babu, ameuliza umri mrefu ni upi na umri mfupi ni upi? Umri mfupi ni ule wakati wa uhai wako, na umri mrefu ni wakati uko kaburini,
Maisha
maisha ya mwanandani,
haya.
barzakh.
Takbir.
Allahu akbar. Takbir. Mashallah, hivyo ndivyo wanafunzi wetu wanavyosoma na wanakuwa makini sana katika kujibu maswala kama Sheikh Omar. Na kuomba karibu sana Sheikh Omar, watoka mbali, watoka kule Bamburi, mwisho kule kuja kuhudhuria katika, ni ratibu yetu katika klasi yetu. Sheikh Omar, umkabidhi mwanafunzi wetu zawadi. Karibu sana Sheikh Omar. Takbir. Haya, zunguka na pale kwa Sheikh Alikah ili uweze kuchukua hiyo green, the green. Takbir. Mashaallah, mashaallah.
Haya, tumesoma siku ya nyuma hapa, yule speaker alokuwako amezungumzia if you have no hope, no goal, what is your future like? Wewe huna tamaa, huna goli, huna ambition, maisha yako yanaelekea wapi? Utakuwa wewe tamaa yako iko katika kitu gani?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Kwa majina?
Kwa majina naitwa Ayman Isa.
Swali alilouliza babu, if you have no ambitions, no dreams, no hope, what does your future look like? Your future looks like doomed and you're set to fail. Kwa sababu kitambo katika klasi za nyuma babu alisema, if you have nothing to die for, then you're not fit to live. Yaani kama huna kitu ambacho utafanya kwa minajili ya wewe, kitakuwa kusukuma self drive ndani kwamba mimi naishi kwa sababu hii, basi hauko tayari kuishi kwa sababu wimbi lolote litakalokuja litakubeba.
Takbir!
Allahu akbar, mashallah, mashallah. Tunakuomba Coach Omi yuko karibu hapa. Coach Omi, chukua nafasi hii kwa taadhima na tashrif na takrim, umkabidhi mwanafunzi wako huyu zawadi. Takbir, takbir, Allahu akbar. Haya, alafu zunguka na kule. Inshallah. Takbir, akbar, akbar.
Sasa hivi kijana amesoma hapa, i'lamu annama alhayatu dunya laibun wa lahwun wa zinatun, mpaka mwisho wa aya. Iko kwenye sura gani na ni aya ya ngapi? Vijana muko unaonekana, vijana wako kumbe.
Njoo, njoo. Fanya. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Majina.
Kwa majina naitwa Kais Muhammad. Swali aliuliza Ustadh Babwali, jibu lake ni Suratul Hadid aya 19.
Hadithi sawa,
Suratul Hadid aya 18. 19 ni 19.
bado
17.
shakosa tayari mara tatu kosea.
Umekosa?
Ni 20. Ni 20.
Allahu akbar. Amejaribu kujitetea. Sasa tuongoje hukumu ya makadhi na majaji. Tutamhukumia hukumu gani huyu? Manake 19, 18, 17 ni 20. Ni 20. Haya ni 20. Haya majaji, tuko na majaji wetu hapa. Tufanyeje bwana Coach Omi, Sheikh Musa, tuamue vipi? Apewe takbir. Allah, huwa ana bahati kama jua la sunrise la asubuhi, watu wote uliangalia. Haya, amesema Coach Omi na Sheikh Musa na mahakama iliyoko hapa imehukumu kuwa apewe takbir. Allahu akbar. Basi al-akh Akbar umkabidhi. Akbar ni ratibu wetu na ni ratibu katika klasi hii ya Mandhry Motivational Class. Asante bwana Akbar, jazakallahu khair. Jazakallahu khair Akbar.
Haya vijana, mnaonekana vijana wako hai kabisa, masha Allah, masha Allah. Na imani watu nyuma yangu mimi they are wako very impressed na majibu watoto wanavyojibu insha Allah. Aya inayofuata inasema, nataka utuambie fasiri yake. Rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah. Nataka uje utufasirie hino aya. Rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah. Nani yuko hapa tayari aje afasiri aya? Aya. Ashasimama hapa eh.
Bismillah. Assalamu alaikum. Majina?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Yahya Aktham. Swali alilouliza babu ni
Rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah, tafsiri yake.
rijalu la tulhihim
Tijaratun wala
Rijalun la tulhihim,
Tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah.
yani watu ambao kwamba yani hizi biashara na tijaratu na hizi bei, yani michezo nini, haiwazuzui, haiwapi pumbao katika kumtaja Mwenyezi Mungu.
Takbir. Haya, Ustadh Badi ataifafanua zaidi upande wa jawabu.
Takbir. Rijalun la tulhihim tijara. Hiyo ni aya katika Surat An-Nur. Mwenyezi Mungu asema watu ambao haiwapumbazi wao mapumbao ya dunia wala anasa na kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala haziwapumbazi wao bei na mashughuliko ya miamalati ya kibiashara kwa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Takbir. Tayib. Naomba ndugu yetu ambaye ni ratibu wetu wa siku yupo, siku mvua, siku jua, siku mvua, tutakuomba kila siku ya jua inshallah. Takbir. Allahu akbar. Karibu sana inshallah. Sheikh Ali Kah, zunguka hapo uchukue amana yako. Takbir.
Spika wetu aliotangulia Sayyid Omar alizungumzia tafakhur. Mwanadamu atakapokuwa na sifa hino anakuwa na sifa gani ambayo mbaya waweza ukaja ukatuelezea, ikiwa una tabia au una sifa ya tafakhur, wewe utakuwa una tabia gani mbaya na kielelezo gani watu wa kufahamu wewe? Mshike wapi?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Kwa majina naitwa Harub Saad. Swala la sababu ni kibri,
Kibri kina sifa gani? Kibri tafakhur hiyo ni kibri, kina sifa. Kibri kina sifa gani mbaya ambayo leo waweza kutuelezea hapa, vijana wasiwe na sifa hiyo ya kibri?
kama kibri ya kuwa na pesa.
Wana pesa huwa na kibri? Sikuwa kila mwenye pesa ana kibri. Kuna watu wana kila wakipata wanakuwa na they are more humble.
Watu wengine wana kibri,
Haya, nyinyi mimi simo sasa, wewe wakusikiza hao.
Toa sauti, toa sauti.
watu wengine wana kibri
Ndio ushataja ni nini kibri, ni sifa gani ambayo kibri kinakupa ukawa na sifa mbaya?
Nini kibri yani? Ni nini kibri? Kuulizwa nini kibri?
ni kitu yani kama.
Haya. Naona Musa tuchagulie mwingine. Nani? Azim. Ha, yule kule. Haya, tamam. Harub umejaribu. Bismillah.
Assalamu alaikum. Kwa majina naitwa Salim Abdul Karim. Na kibri, wewe kama binadamu hufai kuwa na kibri kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala aona binadamu wote wako katika the same level, na kama hadithi iliyosema Allah hakuoni wewe mzuri kwa pesa yako ama nini, lakini anakuona kwa uzuri wako na amali zako njema.
Kibri hujatujibu bado.
Ni nini kibri?
Nini kibri? Ni kitu gani ili kuwa wewe ukajifakiri kuwa una tabia gani mbaya?
Oh. Kibri ni kujiona wewe uko bora kuliko mwenzako.
Kibri ya pili ni nini?
Kibri ya
Kuikataa haki. Kibri kikubwa pia. Hiyo ya kwanza sawa kabisa. Wewe kujiona bora, ukawa na dharau, ukawaona watu wote hawako kama ulivyo wewe, hicho ni kio sababu moja ndio kibri wenyewe kabisa.
Kuna nyingine atakaeleza? Sawa. Haya, tayari.
Mpatie. Tayib. Asema alkibru batrul haqi wa ghamtu nnas. Kibri ni mtu kukataa haki na kuwadharau nani? Watu. Hiyo ndo kibri, na ndio swala lilikuwa laulizwa. Amejaribu na ameweza kupitishiwa kuwa amelipata na zawadi apewe. Tunaomba ndugu yetu Sheikh Muhammad Omar ambaye ni ratibu wetu, Sheikh Muhammad Omar, tafadhal. Inshallah. Inshallah mubarak Sheikh Muhammad, azzakallah, barakallahu lak, jazakallahu khairan. Chukua na pale. Haya, takbir. Takbir. Paka sasa tuko sawa? Paka sasa tuko tayari? Haya, sikiza suala linaloendelea hapo.
Mara nyingi katika klasi yetu huwa tunasoma sifa kubwa Mwenyezi Mungu alompa mwanadamu. Sifa hino sawa, akaitaja ndani ya Qur'ani, wa nafsin wa ma sawaha faalhamaha fujuraha wa taqwaha, na apa kwa nafsi nilivyoifanya sawa. Nafsi hino nikaijalia ikawa yajua baya lake na zuri lake. Ni kitu gani wewe utafanya nafsi hino spirit ukawa umeiua, umeipa sumu, ikawa ile kukufahamisha wewe baya na zuri, ukawa hujui tena wewe katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu amekuandikia wewe uyafanye. Ni kitu gani wewe utafanya mpaka ukaiua hino nafsi ambayo imewekwa na perfection hali ya juu kabisa? Haya, tunataka kujua ni hizi sababu, kitu gani itafanya uyue nafsi wewe?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Muhammad Omar. Swali la babu ni
Kitu gani utaiua nafsi yako ambayo Mwenyezi Mungu ameitengeza ikawa iko sawa kabisa, wewe ukaja ukajipa kitu mpaka hii nafsi wewe ukaiua, ikawa haiwezi kukuonesha tena baya ni lipi na zuri ni lipi, utakuwa umeifanyia nini ino nafsi?
kitu utakacho kukiharibu katika nafsi yako, kitu cha kwanza ni drugs, na kitu cha kwanza ni cha pili ni kutembea na marafiki wasiokuwa na maana, watembea nao hujua kusaidia kivipi. Kitu cha tatu ni wakati unafundishwa usikizi na time yoyote unataka kufundishwa uelewe lipi zuri lipi baya, hauconcentrate kile mwalimu anachofundisha.
Haya, takbir! Ametaja kitu cha kwanza muhimu ambapo nafsi hino utakapoipa mongokaa, ukaipa dragi marungi, ukaipa bangi, hino nafsi inakuwa ushai corrupt, inakuwa ile kazi ambayo Mwenyezi Mungu amekupa uifanye, ile compass utakuwa wewe ushaiua. Sasa wewe kufanya lolote baya, wewe si kazi tena, ile compass wewe ya kukuonesha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, tayari wewe ushaiua. Kwa hivyo ametaja drug kitu cha kwanza. Cha pili ni rafiki, ndio atakayekupeleka akakulekeza ukaiua hino nafsi kwa kukubali kupawa mongokaa, kubali ukapawa marungi, wewe ukawa huna dhamana tena katika dunia. Kwa hivyo ameijibu Kijana wetu mashaallah, Mungu amjazi khairi. Ustadh,
Mashaallah, jazakallahu khair. Karibu sana ratibu wetu katika klasi zetu na msikiti wetu wa Mandhry, klasi ya Mandhry Motivational Class, ili uweze kumkabidhi mwanafunzi wetu kama huyu zawadi. Yaba. Takbir. Takbir. Mashaallah. Haya. Shukran Sheikh Ali Kah. Jazakallahu khairan.
Spika wetu wa nyuma hapa, kabla huyu aliokuwako juzi hapa Said Omar, tulikuwako na ni kijana Sheikh Fathi, alieleza kuwa katika kutaka jambo lako lolote huwezi kupawa jambo bure. Wataka ilmu, wataka kazi, profession yoyote ambayo wataka, akazungumza lazima kuwe na suffering, lazima kuwe na pain. Sasa akataja manabii, mmoja akamtaja Nabii Yusuf alayhi salam. Nabii Yusuf kabla ya kuwa mfalme alipata a lot of suffering, ndio yeye akaja akawa ni mfalme wa Egypt. Tueleze ni suffering ya aina gani Nabii Yusuf alipata mpaka kuja kutawala Misri?
Assalamu alaikum.
Haya bas tulieni.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Zungumza.
Kwa majina anaitwa Muhammad Ahmed. Nabii Yusuf safari yake ni mandugu wale wale zake walimbetray kwa sababu ya wivu ya babake. Babake alikuwa ampenda Nabii Yusuf sana mpaka alikuwa wale wamwonea Nabii Yusuf wivu, so alipanga njama kumrusha kwa kisima,
Hiyo ni moja tu antuaki. Halafu what happened after that?
alafu wakamuuza kwa ili yani awe mbali na baba yao.
Baba hawakumuuza, alitupwa kisimani.
Haja
Alafu what was next after that? Manake hiyo sehemu moja tu umetaja wewe. He had suffered a lot.
Nabii Yusuf kwenye kasri ya mfalme alidhulumiwa na yule mke wake yule mfalme alimdhulumu kwa kumtaja yeye alikuwa anajaribu kumrape, so akafungwa kwa kitu ambayo hajafanya.
Tayeb, alafu akafanyaje? Akatiwa jela, sio akafungwa.
Mume wake alidhani yeye amemrape.
Jazakallah khair. Takbir.
Aya. Takbir. Amenang'ana kunang'ana, wakati akiangalia mbele anaona bahasha nyeupe na akiangalia nyuma anaona the green yuko hapo. Asema haiwezekani mimi niondoke hapa bila bahasha na bila kumpa mkono the green. Takbir. Ameweza kufaulu. Takbir. Allahu Akbar. The green mkabidhi kabisa kila kitu wewe. Takbir. Mashaallah, mashaallah.
Haya, hichi kisa kinaonesha wazi vijana, hakuna nothing is for free, hakuna kupawa jambo bure. Kitu chochote ukitaka, there is pain, there is suffering. Ndio maana yake tukataja kisa cha Nabii Yusuf. Hakuwa mfalme bure, isipokuwa alipitia a lot of suffering. Haya, sasa swali inayofuata, nataka kujua Nabii Musa alikimbia Misri akaelekea wapi, akenda wapi, akapata nusra kule mpaka akaozwa kule? Ni mji gani alikuwa amefikiria huko?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Hassan Muhammad. Swali aliuliza babu ni Nabii Musa alikimbia pale alikuwa yuko kwa sababu alimuua mtu, akakimbia akaenda Madian, kisha alafu akapata nusra kwa Nabii Shuaib.
Takbir!
Hebu tusomee hiyo aya, wa ila a'udhu billahi wa ila Madyana.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Walamma tawajjaha tilqaa Madyana qala asa rabbi an yahdiyani sawaa sabil. Walamma warada ma'a Madyana wajada alayhi ummatan minan nasi yasqun wajada min dunihim imra'atayn tadhudan qala ma khatbukuma qalata la nasqi hatta yusdira ar-ri'a wa abuna shaykhun kabir.
Allahu akbar. Takbir. Mashaallah, mashaallah. Jazakallahu khair. Huyo sitapendelea yani apewe zawadi na mtu yoyote isipokuwa na watu wawili kwa pamoja au watu watatu wote kwa pamoja. Wa kwanza ni chairman babu, ainuke ampe. Wa pili ni dhaifu sharaf, guest of honor wetu, ampe. Watatu ni Sheikh Ali Kah, ambao Sheikh Ali Kah alikuwa amsponsor huyu katika masomo yake, na inshallah tutarajia very soon yeye Sheikh Ali Kah ataingia katika kumsponsor katika masomo yake inshallah. Semeni amin. Amin inshallah. Haya, bismillah, mumpate. Ni hafidhul Quran juzu 30, na sasa hivi yasoma qiraatu sab'i, zile viraa saba yasoma qiraatu sab'i. Usishangae kusoma alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim ghairil maghdubi alaihim walallah, ukasikia alaihim, ukasikia ihdina ziratal mustaqim, au ukasikia abadilisha vile viraa. Asoma qiraatu sab'i huyo. Mwenyezi Mungu amjaze khairi, amhifadhi. Semeni amin. Amin inshallah. Takbir. Allahu akbar.
Mashallah, mashallah, mashallah. Vijana muhimehuika. Alhamdulillah, neema kubwa hii, alhamdulillah. Twaona matunda ya Mandhry Motivational Class yanaonekana wazi, alhamdulillah, neema yake Mwenyezi Mungu. Swali inayofuata, jeshi la watu 3,000 alilitoa Bwana Mtume kwenda kupigana na jeshi la Roman Empire ikiongozwa na kijana wa miaka 18. Ni kijana gani huyu ndiye aliyekuwa komando? Mashallah.
Takbir. Takbir. Sallu ala Muhammad. Haya, tutulie, tutulie. Tutulie vizuri, tutulie vizuri. Mashallah, yaonekana vijana masala yote mnayajua, lakini tukubaliane yule ambao itakuwa yeye amechaguliwa tumkubalie naye pia ni kama wewe. Na wewe kama bahati haijakuangukia kuchaguliwa pia ukubali tu, uangalie nafasi nyingine, pengine utawin na wewe. Semeni inshallah. Tayeb.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Nur Ahmed. Swali uliosema babu, Hussein bin Zaid. Usama bin Zaid.
Hebu rudia tena, ni nani?
Husam bin Zaid.
Haya basi. Takbir. Takbir. Leo hebu tuwape heshima maratibu wetu kule wanaofuatilizia hii klasi yetu. Hukumu yake tufanyeje huyu Sheikh Salim? Apewe takbir. Allahu akbar. Haya inshallah. Basi inshallah dhaifu sharaf, sasa ni nafasi yako kuwapatia watoto zawadi mpaka tumalize inshallah. Hizi bahasha zakaa hapa kwako inshallah. Haya, pokea pale inshallah. Mgeni wetu wa heshima ndio anafungua rasmi jukwaa kuweza kuwakabidhi watoto wanaojibu masuala zawadi. Shukran Dr.
Athman Lali, shukran, shukran. Sasa hivi ni kwako, wote tutawamalizia wewe. Takbir.
Haya vijana muko hai, mashallah mashallah, inaonekana juhudi ya Mandhry Motivation, alhamdulillah. Swali inayofuata, tupe faida moja nzito wewe ulofaidika nayo katika Mandhry Motivational Class. Faida moja tupe nzito wewe ulofaidika nayo wewe katika Mandhry Motivational Class. Haya,
Haya basi tutulie, waliosimama wakae, wanaozungumza wanyamaze. Takbir, tuweze kusikia jawabu. Takbir. Mbona hamuitikii takbir? Takbir. Haya tunyamaze basi, basi tutulie, tutulie, tutulie vizuri tuweze kusikiza jawabu. Assalamu alaikum. Kwa majina.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Hamza Abbas. Swali aliyeuliza babu, hiyo Mandhry motivation class,
umefaidika na faida gani ya tangu wewe kuattend hizi class? Kitu gani kimekufanya wewe ukageuka?
tumejifunza ilmu ambayo hatujui,
Kama gani?
kama kuuliza hizi maswali kwamba tusipoteze wakati mahali mabaya.
Haya, assalamu alaikum. Haya, kaeni chini, kaeni chini tafadhalini, tulieni. Bado hamjakaa chini, hamjasikia. Watoto wazuri ni wale wakiambiwa neno na mwalimu na msimamizi na mkubwa wanasikia. Kaa chini, sema ustadhi ansema. Hebu semeni, semeni ustadhi ansema. Rudieni tena, sema ustadhi ansema. Kaa chini. Kaeni, kaeni kwanza, hakuna kuinua mkono, regesha mkono. Kaa chini kwanza. Haya, hapa tupo katika furaha na kuona kiasi cha kuelewa kwenu katika haya masomo yanayotolewa hapa. Tusifanye fujo, tusiharibu. Kwanza hapa tuko nyumba ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Tuko katika msikiti. Tulieni, semeni ustadhi ansema. Teremsha mkono chini. Teremsheni. Haya, teremsha. Ngoja, tulia, tulia. Suala lililoulizwa hapa ambalo linatakikana jawabu ni kwamba wewe umefaidika na nini na hii klasi ya Mandhry Motivational Class? Kwa kuwa ni wengi wanainua mkono, babu, naomba tutoe nafasi mbili kwa pamoja. Naomba tutoe nafasi mbili kwa pamoja. Haya, alafu suala liishe hivyo. Haya, shachagua. Haya, Harub amechaguliwa. Haya, wa kwanza huyo aje, ngoja achague wa pili. Chagua wa pili. Haya, amechaguliwa wa pili. Haya, hebu kaeni sasa. Ashachaguliwa wa pili. Haya basi, wewe ukichaguliwa sema alhamdulillah, na wewe kama hujachaguliwa pia sema alhamdulillah. Sote tumshukuru Mwenyezi Mungu. Kaa vizuri, kaa vizuri. Haya, sikiliza jawabu. Harub, nataka utueleze umefaidika na nini na hii class ya Mandhry Motivational Class. Hebu tueleze.
Tena kwa mfumo mmoja tu.
Nimefaidika na kuna marafiki wabaya ambao wavuta bangi, kuketi vibarazani, kula mogoka Kutumia drugs, kunywa pombe, marafiki wabaya. Usiketi nao.
Sawa. Na nini tena nyingine?
Yani wakwambia yani
Imekufanya mtu aina gani wewe?
usiende yani hata kuswali, wakufanya kuharibu, hata usiende kufanya ibada.
Wewe imekugeuza ukawa ni mtu aina gani hino class? Alishataja sasa.
Haya, hebu subiri hapo kwanza tuweze kumkabidhi huyu wa pili, naye ajieleze alichofaidika na hii class ya Mandhry Motivational Class.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kusema la ukweli, nasikia raha sana kutoka nianze kufuatilia Mandhry Motivational Class. Nilikuwa nikiipuuzia na nikidharau, lakini kuna siku ni kama Mwenyezi Mungu alinituma, nilikuja nikakaa, maudhui ya hiyo siku ilikuwa ni jinsi ya kukuza vipaji. Kama una kipaji usikae nacho, na ni nafikiri yani Babu Ali.
Nani alikuwa akizungumza?
Baada hapo nilimfuata yeye shahidi, kisha alafu nilimweleza kipaji changu ni kusoma Qur'ani, na akanieleza kuwa kama una kipaji basi usikae nacho, waoneshe wenzako na watie motisha. Na kutoka hiyo siku Ijumaa iliyofuatia, alhamdulillah, nashukuru Mungu naja hapa mbele kusoma Qur'ani na kuwatia nyinyi pia motisha. Kama una kipaji chochote usikae nacho, jioneshe, kwani ni Mwenyezi Mungu amekutunuku wewe, si hajampa kila mtu, si mtu ndo kila mtu ambaye anacho hicho kipaji. Shukran wa assalamu alaikum.
Allahu Akbar. Takbir. Naona wote wawili wamejaribu, lakini huyo amekuwa hodari zaidi. Kwa hiyo inshallah chairman huyu utamkabidhi zawadi kamili, na huyu tumfanye vipi? Atuzwe pia kwa ushujaa. Takbir. Haya, Harub, chukua. Najua kuna wengine wengekuwa mahodari zaidi kujieleza na wana mambo mingi. Kuna wingi hapa wamefaidika na mambo mingi sana, lakini ile kuinua mikono ni wingi. Kwa hivyo kumkubali kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemchagua huyu, si Musa kwamba ndio aliyemchagua, ni bahati yake Mwenyezi Mungu amemchagua. Kwa sababu Musa hawajui, nyinyi wengi hapa hawajui kabisa. Ni yule anayemkuna mkono ndiye anayefanyaje, anayechaguliwa. Fali tafadhal babu, tuendelee inshallah.
Mtume gani alikuwa na nasaba bora kuliko mitume yote? Yeye ni mtume, babu ni baba ni mtume, babu ni mtume, babu wa babu ni mtume. Tutajie ni mtume gani, alafu uitaje nasaba yake.
Aya, hili suala tunaliacha kwa sababu mmeinuka. Kaeni. Kaeni. Wewe kwanza nakwambia kila wakati usisimame. Kwa nini hujifunzi? Kwa nini hamujifunzi kusikiza maneno? Usisimame wala kwa magoti pia, usisimame kwa magoti, keti. Usisimame kwa magoti, keti. Muhammad, wewe umesimama kwa magoti ama ujioni? Umesimama kwa magoti, usisimame kwa magoti, keti. Tulieni, usisimame kwa magoti, keti. Keti, usisimame kwa magoti. Usisimame kwa magoti. Suala lililoulizwa usisimame. Ameuliza mtume bora kwa nasaba, babake ni mtume, babu yake ni mtume. Haya, nafasi ya kuchagua imekwenda kwa Coach Omi. Vijana wana hamu na hiyo green hiyo.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Nilivyosikia babu alivyouliza swali, kwa majina ni Grafin Mureithi.
Kwa majina
Grafin. Ulivyosikia vile babu alivyouliza,
Endelea.
Jibu ni Ibrahim.
Naam, hilo limekoseka. Ha? Haya. Keti. Musa, ningeomba uchague. Omi watambabaisha. Ushachagua? Okay, sawa. Coach, haya. Tamam. Asalamu alaykum.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam. Kwa majina?
Kwa majina naitwa Hussein Baz.
Saint Basil.
Swali aliuliza babu ni Mtume Yusuf.
Haya, tutajie yeye Yusuf nasaba yake.
Nasaba yake Yusuf. Sema tu Yusuf bin Babu Ali bin Alikaha bin Sheikh Uthman, sema tu wewe. Babake Yusuf nani? Aya. Aya, tutulie tuweze kumaliza vizuri. Huyu aliokuja kujibu suala amelijibu, amesema ni Yusuf, lakini haikutosha, alikuwa mpaka uhitaji ile nasaba mwanzo mpaka mwisho ndio tuelewe kwamba ni Yusuf kivipi. Haya, Ali Bade, hebu tueleze.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Kwa majina?
Kwa majina naitwa Ali Ahmad. Swali alilouliza babu ni Yusuf ibn Yaqub ibn Ismail ibn Ibrahim. Yusuf ibn Yaqub ibn Ishaq ibn Ibrahim.
Takbir.
Allahu akbar. Yusuf ibn Yaqub ibn Ishaqa ibn Ibrahim. Takbir. Allahu akbar. Naona ameweza kujibu vizuri na akabidhiwe zawadi zake pale na guest of honor wetu, mgeni wetu wa heshima. Karibu sana. Asante sana Dr. Uthman Lali kwa kutusharifisha kwa siku ya leo. Takbir. Tayeb.
Spika wa nyuma alikuja hapa akaeleza kuna slogan moja ambayo si slogan nzuri, akasema fake it till you make it. Lau watukua tabia hino, wewe uwe wafeki mpaka jambo lako liwe, wewe utakuwa ni mtu wa aina gani? Imefahamika swali yangu eh? Haya, bismillah, mashaallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Assalamu alaykum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Muhammad Ahmed Ramadhan Bahmish. Swali aliyouliza babu ni
Swali ni kuwa kuna slogan ambayo si slogan nzuri, fake it till you make it.
huwa
Tulisoma hapa yule spika wa nyuma. Lau twaishi katika slogan hiyo, wewe wafeki mpaka jambo lako liwe, wewe utakuwa ni mtu aina gani?
huaminiwi
Utakuwaje?
huaminiwi
Oh, huaminiwi. Haya, lingine lipi tena? Utakuwa wewe kila kitu chako wafeki, utakuwa ni mtu aina gani? Una tabia gani wewe ambayo haikubaliki na haikubaliwi na jamii?
mbali
Amepata
Moja.
moja, amepata kwa huaminiwi wewe,
na.
kwa kuwa malizie.
Tayeb. Naam.
Na kudanganya.
Utakuwa wewe ni mtu wa kudanganya siku zote, wewe wafeki mambo yako, wewe wadanganya. Weke hivi spiki chini,
Hebu sema itakuwa ni mtu wa
Ni mtu wa kudanganya.
sema itakuwa.
Utakuwa mtu wa kudanganya.
mdanganya, mrongo, huaminiwi, wewe ni mtu wa mambo ya kukoni watu, yote atakuja katika maisha yako.
Tayeb.
Takbir!
Allahu akbar. Takbir. Aya. Akabidhiwa zawadi zake pale na mgeni wetu wa heshima Dr. Athman Lali, jazakallahu khair. Na pia vile vile akipokea green yake kutoka kwa mfadhili wetu katika klasi yetu ya Mandhry Motivational Class, Sheikh Ali Kah. Jazakumullahu khairan. Jazakumullahu khair. Hili swala la mwisho time,
Okay.
kisha tutawapatia wewe Abu Shuraim bahasha na Ali Ihsan bahasha,
Sawa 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 sawa. Haya, swali ambiwa, swali ya mwisho sasa hii, no? Swali ya mwisho tuweza kuna ku extend eh?
yani kuadhini na kuswali
Okay, basi tuende tu. Nasema tuweke nyingine moja baada hii na hii.
mbili sio sasa.
Haya, swali mbili naambiwa za mwisho hizi eh? Bismillahir Rahmanir Rahim. Taja katika Qur'ani, kitabu cha Mwenyezi Mungu, ni aya gani yaeleza kuwatii wazazi wako? Uitaje aya na ni aya iko sura gani na ni aya ya ngapi?
Aya inayozungumza kuwatii wazazi, uisome aya na ni aya ya ngapi na ni katika sura gani?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Aya, tulieni tulieni. Salamu. Kwa majina.
Kwa majina naitwa Abdallah Muhammad. Aya hiyo iko katika Suratul Isra.
Tayeb.
Ni waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana.
Takbir!
Allah.
Aya ni ngapi? Lakini astahiki ameisoma na aya yenyewe wenyewe kabisa.
Takbir. Aya, apewe zawadi inshallah. Abu Shuraim huyo. Takbir. Allahu akbar. Aya, inshallah tumeambiwa suala ni la mwisho ili tuweze kupata kalima kutoka kwa mgeni wetu, alafu tuweze kuadhini na tuweze kuswali inshallah. Tayeb.
Haya, swali ambalo lafuata lasema is a proverb eh? It's not because you aim too high and miss. It's because you aim too low and hit. What does it mean? It's not because you aim too high and miss. It's because you aim too low and hit.
Aya, tutulie tusikie jawabu vile namna litakalojibiwa. Tuweni makini ili tuweze kufaidika zaidi katika jawabu. Tayeb. Assalamu alaikum. Kwa majina.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Umar Shuruti, na swali alilouliza babu, it's not too high and you miss, na it's
It's not because you aim too high and miss. It's because you aim too low and hit.
yani ni kwa sababu
Mpaka hizi.
Hata hiyo. Asoma.
Anza mwanzo.
hiyo it's not too high alafu yani umiss, yani ile tuseme wataka kufanya kitu kikubwa lakini wewe mwenyewe ukifanyi bidii, lakini it's too low, yani wa aim low, Yani hata ufanye bidii kitu chochote, na hicho ndo kitu ambayo utapata.
Takbir! Huko katika kufikiria malengo ukawa na very high goals, haidhuru uwe hujafika kule, lakini wewe aim yako is too low. Wewe hustadi, wewe huangalii masomo yako, wewe husikizi walimu, you aim too low. Pale utahiti D, pale utahiti E, lakini juhudi huna, ndipo pale wewe waanguka. Jazakallah khair, na insha Allah amepata ile
Takbir. Nafikiri ni suala la mwisho na tumeweza kumaliza, na kabla hatujaenda naona zimebaki bahasha za rudi hizo kwa sababu ya wakati, na tunataka kuwatuza wapeperushaji wa klasi zetu katika klasi zetu hizi za Mandhry Motivational Class, tukiwashukuru sana na hatuna cha kuwalipa, akiwa anaturushia matangazo yetu na kuzieneza hizi klasi channel ya Abu Shuraim na channel ya Al-Ihsan. Tungewaomba waje wapokee zawadi hapa kutoka kwa chairman, wakikabidhiwa na chairman wetu. Mmoja mchukue zawadi. Nani njoo mchukue zawadi? Abu Shuraim. Haya, naona mtoto wake yuko hapo. Na Al-Ihsan, Sheikh Yusuf, uje uchukue zawadi yako. Hii ni yako Yusuf bwana. Siseme ya Al-Ihsan. Al-Ihsan zawadi hii ni ndogo sana, tutakao tuwatengezee kitu kikubwa. Sawa sawa. Inshallah hii ni yako Yusuf, sawa? Haya inshallah. Sijakatuuliza bwana, naulizwa kule hii yangu ama ya ofisi. Hii tutakupa wewe Sheikh Yusuf bwana, inshallah.
juhudi yake.
Juhudi yako kwa kila wiki unajitoa kwa kujituma kuja kushirikiana na sisi. Jazakallahu khair Sheikh Yusuf. Takbir. Mwenyezi Mungu awajaze khairi. Tuko na Coach Mbarak. Coach Mbarak, tunakutambua kwa siku ya leo katika hizi bahasha ambao ziko hapa, tuweze kukuzawadia na wewe katika siku ya leo. Karibu sana Coach Mbarak. Takbir. Maarufu nani? Coach Mourinho. Takbir. Allahu Akbar. Karibu sana Coach Mbarak. Sasa nyinyi mkitoka nyote mfuateni, mwambie wagawanyie na nyinyi, sawa? Ama nzake. Haya basi mshasema ni zake, si msome bwana tupate na sisi. Ah, nzake Mbarak. Takbir. Allahu Akbar. Inshallah tunaomba tuiregeshe mikrofoni kwa chairman, kwa guest of honor wetu leo ili aweze kutupa kalima ya mwisho kwa sababu ni wakati wa adhan na ni wakati wa swala. Falyatafaddal mashkuran ma'jur.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Hakika hii tuko katika mahali ambapo ni patukufu sana, patukufu sana ni tena ndani ya msikiti, lakini yale ambayo tunayafanya ndio yanatakikana tufanye katika kila msikiti, sio msikiti mmoja tu, kila msikiti. Sasa inatubidi tufanye kazi wazee, kuwapa moyo watoto, na muhimu zaidi ni si kuzaa watoto peke yake. Ushakumzaa umeshamzaa, lakini sasa umfuate yule mtoto uone kwamba hukuleta mtu katika dunia hii kisha ukamdhulumu. Na kumdhulumu kwenyewe ni vipi? Ni kwamba manake hukumpa ilmu ambayo anahitaji, hukumpa malezi ambayo mtoto yule anahitaji. Kwa hivyo anatoka hapa katika dunia, katika nyumba yako, akenda katika nini umma akiharibika na mambo ambayo wamesomeshwa, kama mmesikia, wamefunguliwa mawazo zaidi, wawe ni wenye kufahamu ubaya wa madrugs. Jamaa, drugs hatuna haja kuambiana, ni kitu tunakijua Na kwa bahati mbaya ni kitu kinaenezwa na watu ambao ni watu wenye na pesa zao. Kwa hivyo ni lazima sisi kama wazazi tusimame na hawa watoto mpaka watoke katika mikono yetu, kwamba sasa ni baligh aqil, wanaweza kuendelea na maisha yao, lakini iwe sisi tumewapa misingi hawa watoto kuweza kupambana na maisha ambayo yako. Mambo ambayo yanakuja katika usoni sasa hivi ni mazito zaidi. Mimi naambia ni mazito zaidi kwa sababu tutafika wakati ambapo mtu atakuwa anakaa ndani ya nyumba hatoki, badala yake anatumia AI, badala yake anatumia technologies ambazo zinakuja. Kazi anaifanya ndani ya chumba chake, chakula analetewa na nini, pikipiki sijui ni zinaitwaje hizo ya delivery. Kwa hivyo mambo yanakao kwenda mbele huko ni mazito zaidi. Katika kikao hichi tuna wenzetu ambao wamejitolea kuwafundisha hawa watoto namna ya kufanya sports, kujishughulisha na sports mbalimbali. Na utaona kwamba sports leo zinakwenda ulimwengu mzima, unaangalia sports. Pia hata hizo sports pia lazima tuzichague, tusijifanyie mambo tu kwa kuwa wazungu wafanya na sisi tutafanya. Kwa hivyo lazima tuwe na mwamko ambao sisi tunautaka mwamko ule, tukijua ni guarantee kwamba mtoto huyu akienda mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya haki atakuwa si mwenye kukulaumu wewe kama mzazi. Kwa hivyo tuatilieni moyo zaidi wazazi wenzangu, na tuendelee kuwahimiza walimu na kuwaleta walimu wengine zaidi. Mimi nafikiria fikra moja ambayo tunataka kufikiri na tunataka sote wazee tukae chini tufikirie ni namna gani tutapata jengo la kisawasawa ambao watoto hawa wanaweza kukaa ndani katika jengo lile, iwe ni center ya Old Town ambapo wanaweza kujifunza mambo ambayo tunahitaji wajifunze ili wawe na mwelekeo wa kisawasawa siku za mbeleni. Tutazungumza mambo hayo na wazee na kamati, tuone namna gani tuweza kusaidiana ili watoto wetu wapate mwelekeo mwema wa kuelekea. Watoto, mimi nawapa challenge. Nawapa challenge. Challenge ni kwamba usikae ukajifunza wewe peke yako. Kama una dada nyumbani, pia na yeye mpe nafasi ajifunze. Kama una brother, kama una rafiki zaidi, pia naye ajifunze. Kwa muda wa mwezi mmoja ninataka kusema hivi: chukua karatasi, andika jina la mtu yoyote yule ambaye hayuko katika klasi hii, mtoto ambaye hayuko katika klasi hii ambao unataka aweko katika klasi hii. Nataka majina, kila jina moja ambao utaleta nitakupa shilingi 50. Tunafahamikiana? Nataka urecruit, inaitwa recruitment, wale watoto wenzio, ikiwa ndugu zako, marafiki zako, majirani wako, fanya list. Kila katika ile list andika jina lake, andika skuli anaenda, andika family anatoka na jirani ambalo anakaa. Kwa hivyo ukileta hiyo, sitaki jina moja, nataka kwa uchache, nataka majina 10. Kila mmoja alete majina 10 ya kusema hawa ni wenzangu wanataka kuendelea na mpango huu ambao mimi nimepata nafasi ya kuendelea. Na maana umetuambia nyinyi wenyewe faida ambayo mmepata katika mpango huu, sio? Kwa hivyo ukileta majina 10, kila jina ni shilingi 50. Kwa hivyo hiyo ni shilingi ngapi? 500. Ukileta 20 hakadha. Kwa hivyo kwa haya machache nasema mimi nimefurahi sana leo kujifunza kutoka kwenu na kujifunza kutoka ile kamati ambayo imefanya mpangilio kama huu, na pia tunamshukuru sana mzee wetu Babu Ali na Maalim na wengine wote ambao huwa wako behind the scene Kwa hivyo tuwape nafasi waendelee na kazi hii na tuwatie moyo kwa kila namna. Inshallah Mungu atatuwezesha. Shukran.
Jazakallahu khair. Mgeni wetu wa heshima kwa siku ya leo Dr. Athman Lali, karibu sana. Tumeshukuru na tumefurahi kwa nasaha yako ya mwisho. Ametoa challenge, anataka majina ya kila mmoja wenu aandike majina kuanzia majina 10, na ukipeleka jina moja utapewa shilingi ngapi? 50. Sasa hayo majina uyaandike kihivi: jina la mtoto, jina lake na la babake na la babu yake. Majina mangapi? Na shule anao soma, si ndio? Uandike na jina la shule anaosoma, na yeye ni familia gani, uandike familia yake. Mambo matatu hao. Kisha hayo majina kumpata yeye mtampata wa. Kwa hivyo hayo majina tuleteni sisi, ama sivyo? Hayo majina tuletewe sisi, alafu tuweze kumkabidhi.
Kuna kijana mmoja jina lake Afrika anakuja kujibu mtu kila siku, nataka tumtie morali aje mbele apewe zawadi.
Aitwa nani? Kuna kijana mmoja hapa alikuwa na jina, aitwa nani yule? Clift sijui nani? Njoo. Njoo. Muona anavyokuwa shujaa mpaka kuulizwa swala ameweza kuinua mkono akajibu. Wewe waja kila siku katika class? Leo ndo amefanya kualikwa kwa siku ya kwanza, amekuja na siku ya kwanza amejibu, na siku ya kwanza ameweza kuondoka na shilingi 2000. Takbir. Kwa hivyo hajapata, alikosa swala, sio? Alikosa lakini coach
Wycliffe, simama.
na huyu mwingine pia naye ni siku yake ya kwanza kuja. Nafikiri hawa ni vijana wako wa coach katika boxing, sio? Coach Mbarak katika mpira, sio? Asante coach Mbarak. Haya, simama. Sheikh alikaa hapa anataka kuwatia, kuwa motivate ili musikose tena kuja, iwe mnaendelea kuja. Kwa hivyo inshallah ni huyu na yule inshallah. Takbir.
Na huyo anayekuja si Muislamu.
Naam, umeona hawa vijana wawili? Hawa wote si Waislamu. Hawa si Waislamu, na sisi hapa hatuchagui, hatubagui. Vijana wote ni wetu, si ndio? Leo tunalalamika machokoraa, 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 watu haribia mitaa, watu haribia manamna. Wale kama na wao angalikuwa vijana wa sawa, angalikuwa si hatuna lawama hizo, ndio ama sio? Ama sivyo? Kwa hiyo watudhuru wale, si ndio? Watudhuru ama watudhuru? Watudhuru. Kwa hivyo hawa ni vijana wazuri na wamekuja hapa kushirikiana na sisi, na muendelee kuja ili muweze kupata mafunzo zaidi na zaidi. Leo ilikuwa ni question, masala na majawabu, lakini siku nyingine mtakuja kusikia mafunzo yanayotolewa hapa na mtaweza kufaidika zaidi. Haya, karibuni sana. Takbir. Naomba kuna zawadi hapa zimetolewa na mgeni wetu wa heshima. Anza kule nyuma. Nawe anza hapa mbele. Naam. Athman Lali, eh? Dr. Athman Lali, eh? Naam. Asema kwanza yataka listi. Asema kwanza yataka listi. Halafu wawe wote watamotivatiwa wahudhurie katika hizi class. Haya, tafadhali peana 50 50 na usichukue mara mbili, uchukue mara moja tu ala al-amana. Ukichukua mara ya pili si sawa. Tayib. Wiki jana au wiki iliyopita tulipeana zile karatasi. Tunaziomba zile karatasi ambao ameleta atatuletea hapa. Mwakumbuka wiki iliyopita tulitoa karatasi hapa za questionnaire. Wale ambao wamejaza zile karatasi watuletee ili tuweze kuziandalia majawabu. Haya basi utatuletea. Kaka, utanipatia. Ni nani ameleta karatasi yake ambao amejaza? Haya. Kila alileta karatasi kisha asitoke hapa mpaka amenikabidhi mimi, sawa? Usitoke mpaka unikabidhi. Amaliza. Amaliza.
Utawapa wawili wawili. Ngoja kwanza huyu muone. Usipokee mara mbili. Songa mbele nani? Songa mbele, songa, nenda mbele. Haruni, ukimpa mtu 100 unampa na mwenzake. Ikiwa ni 100 unamwambia na mwenzake wa change pamoja. Ha? Haya basi Harun, Hamisi, leta hiyo pesa, ushapata. Ushapata leo. Ushapata, niregesheo, niregesheo. Haya basi. Haya wapatie ambao hawajapata. Haruni, mpatie huyu, mpatie huyu. Haya basi njoo. Haya, nafikiri kila mtu amepata. Semeni alhamdulillah. Semeni alhamdulillah. Kuna ambaye hajapata? Nyote mmepata. Haya, alhamdulillah. Nafikiri tumetoa tangazo wale ambao wameandika zile koshenia tuliotoa wiki iliyopita. Hakikisha usitoke nshai hapa paka unikabidhi au umkabidhi Coach Omi. Unikabidhi mimi ama mkabidhi Coach Omi. Naona tumemaliza. Tie dua Shakalika, tile dua inshallah. Dua inshallah. Haya, tuitikie dua. Tampa mimi.
والسلام على من لا نبي بعد. بسم الله.
Endelee, endelee.
بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك أنت الرؤوف الرحيم. ربنا ولا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحانك ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.